Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umesitisha usafirishaji wa mapato ya fedha za Iraq ambazo zinatokana na uuzaji wa mafuta na kwamba wamesimamisha mipango ya ushirikiano wa kiusalama na jeshi lake, huku ikishinikiza Baghdad kuwasambaratisha wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran wanaoendesha shughuli zao nchini humo. Gazeti la Wall Street Journal limeripoti likiwanukuu maafisa wa Iraq na Marekani. Maafisa wa idara ya hazina ya Marekani hivi karibuni wamezuia uwasilishaji wa karibu dola milioni 500 za noti za Marekani, mapato ya mauzo ya mafuta ya Iraq kutoka kwa akaunti katika benki ya hifadhi ya shirikisho ya New York, jarida hilo linasema. Washington pia imefahamisha Baghdad kuwa inasitisha ufadhili kwa baadhi ya mipango ya kukabiliana na ugaidi na mafunzo ya kijeshi hadi mashambulizi ya wanamgambo yatakapomalizika na mamlaka ya Iraq kuchukua hatua za kusambaratisha makundi yenye silaha, ripoti hiyo imeongeza. Tangu mwaka 2003 baada ya Marekani kuishambulia Iraq na kuishinda, mpango wa mafuta ya Iraq yalikuwa yakidhibitiwa na Marekani. Marekani tangu uvamizi wake wa 2003 nchini Iraq imekuwa na udhibiti mzuri wa dola za mapato ya mafuta nchini humo na kuipa Washington nguvu ya ajabu juu ya masuala ya Baghdad na athari kwa mienendo ya kikanda inayohusisha Iran. Udhibiti wa Marekani juu ya mapato ya Iraq kimsingi unatokana na usimamizi wa mapato ya mafuta ya Iraq kupitia benki ya shirikisho ya New York. Tangu wakati huo, Marekani imekuwa ikishikilia fedha zinazotokana na mapato ya mafuta ya Iraq, na ni kutokana na kile ambacho ilikuwa ikiamini kwamba endapo mapato hayo yatakuwa chini ya usimamizi wa Iraq wenyewe, kutokana na kwamba nchi haikuwa shwari baada ya kifo cha Saddam Hussein, nchi hiyo iliamua kushikilia mapato hayo na kuipatia kiasi kidogo kidogo nchi hiyo ya Iraq. Baada ya uvamizi wa 2003, mamlaka ya muda ya muungano CPA ikiongozwa na Marekani ilianzisha mfuko wa maendeleo ya Iraq DFI ambao ulifanyika huko New York. DFI iliundwa kukusanya mapato ya mafuta ya Iraq na kuyatumia kwa ujenzi na maendeleo ya nchi hiyo. Pia ilianzishwa ili kulinda mapato ya mafuta ya Iraq kutokana na kesi ya madai yanayohusiana na utawala wa Saddam Hussein. Rais wa wakati huo George W. Bush alitia saini amri ya utendaji ambayo imefanywa upya na kila rais ambayo ilianzisha utaratibu huo. DFI hatimaye ikawa akaunti ya Benki Kuu ya Iraq katika hifadhi ya shirikisho ya New York ambayo bado inaendelea hadi leo hii. Mafuta ni chanzo muhimu cha mapato ya Iraq ikichukua hata asilimia 90 ya bajeti ya serikali. Hii inaipa Washington nguvu kubwa ya utulivu wa kiuchumi na kisiasa kwa nchi hiyo. Wakati serikali ya Iraq iliwataka wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini mnamo 2020, Washington iliripotiwa kutishia kupunguza ufikiaji wa fedha za hifadhi ya shirikisho la New York zinazotokana na mafuta, na Baghdad hatimaye ikaunga mkono. Wakati serikali ya Iraq imepata udhibiti zaidi wa masuala yake ya kifedha tangu miaka ya mwanzo ya kukaliwa kwa mabavu na Marekani, uhusiano unaendelea kulegalega, unaangazia ushawishi wa kudumu wa Marekani katika hali ya kiuchumi ya Iraq, hata kama nchi hiyo inataka kudai uhuru na uhuru wake. Lakini kwa nini mpango huo ulidumu hadi leo hii? Maafisa wa serikali ya Iraq ambao walizungumza na shirika la habari la Reuters bila kujulikana, walisema mfumo huo ulisaidia kuimarisha utulivu wa kifedha wa Iraq na kulinda fedha za serikali, kwani kama kusingekuwa na mfumo huo ni kwamba mifumo ya kiutawala ya Iraq ingeweza kusababisha matumizi mabaya ya fedha hizo. Mpaka sasa wa Iraq wanataka kujitawala wenyewe na wanataka kuhakikisha fedha zao na kila kitu chao wanakimiliki wenyewe, na hii ni kuepuka masuala kama ambayo wakati huu utawala wa rais wa Marekani Donald Trump unafunga upelekaji wa fedha za wa Iraq. Vikwazo vizito vya ugavi kwa dola za Kimarekani nchini Iraq vilimetengeneza soko lisilo rasmi la dola na hivyo kusababisha kuenea kwa bei kati ya kiwango rasmi cha ubadilishaji cha fedha kilichowekwa na Benki Kuu na kile cha kwenye soko la biashara haramu. Tofauti ya bei ya kimsingi ni malipo ya hatari kwa kushughulikia nje ya mfumo rasmi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho kimeelezwa na hazina nchini Marekani katika utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kwamba wamezuia fedha za mafuta za wa Iraq. Endelea kutufuatilia, na ni kutokana na kuitaka serikali hiyo iondoe makundi yanayounga mkono Iran katika kipindi hiki cha vita. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa